Tumerudi, kipindi ni Minibuzz Route inaendelea, kipindi pekee ambacho kinafanywa barabarani na kinasogea na matairi manne na Watanzania wanatoa maoni yao cha Minibuzz. Wakati wa mada ya pili umefika, bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kubadilisha wachezaji kwenye vilabu kunaleta mabadiliko?
Je, kubadilisha wachezaji wa mpira kwenye vilabu inaleta mabadiliko? Hivi karibuni bibi, kuna I mean, sio hivi karibuni, ni kawaida actually kutransfer na wachezaji kutoka timu fulani hadi timu fulani, na ukiwa unafuatilia mpira unajua kuna wakati unaita transfer window.
Miaka yote.
Ikifika wakati transfer window ni wakati ambapo msimu unafunguka na wamiliki na mameneja na makocha wa timu wanaweza kuchezesha draft na kubadilisha wachezaji kutoka timu moja au timu nyingine.
Changes.
Kwa hiyo tukasema hebu tujaribu kuangalia hili swala hapa Tanzania, litasaidia kuinua kiwango cha mpira na kuleta mabadiliko katika utendaji au ufaulu wa timu kwenye ligi au exactly.
Au limesaidia tayari kwenye ligi tofauti tofauti?
Brother, umevaa jezi ya Arsenal, wachezaji kuwabadilisha, kuweka timu hii na timu hii inasaidia timu kukua.
Kocha anapoipanga timu yake, baadaye anapokuja anapobadilishiwa wachezaji, wanawekwa wachezaji wengine, bado inakuwa bado inawapa maathari vile vile, sababu kwa muelewano ndani ya uchezaji wa uwanja unakuwa hakuna.
Naam. Yeah.
Ndio maana
Kama sasa hivi Neymar akaenda Barcelona, itasaidia Barcelona kufanya vizuri. Na je, mfano huu tuige hapa chini, labda Ngasa aende Simba, Simba anamuuza Ngasa milioni 150 kama tulivyosikia. Je, Yanga ukimnunua itakuwaje? Yaani itasaidia na sisi
kwa hilo swala kwa kweli tunaharibu ni michezo tu, lakini haiwezi kusaidia vizuri zaidi.
Kaa sehemu moja basi utulie ufanye mambo yako.
Kuna athari zozote zilizotokea kati ya wale wanaobadilishwa kupelekwa sehemu nyingine au kuletwa mwingine pale sehemu aliyotoka mwingine?
Zipo athari nyingi sana.
kama
Sio mpenzi wa kufuatia mipira, lakini mnavyoniuliza mimi nawajibu kama hivyo.
sawa. Uko fresh lakini
Niko fresh.
Nilimuuliza alipopanda, uko fresh? Akaniambia niko fresh.
asubuhi umepata breakfast?
Of course yes.
Breakfast ya nini?
Siria.
Chai, supu, nini, supu ya mbuzi kama kawaida.
Na kinywaji kidogo kidogo, kakubali.
Kama kawaida.
Mimi nilijua tu nikuangalia huyu. Mzee wangu hapo, tukirudi kwako sasa.
Ndio.
Unadhani kubadilisha wachezaji inavyoongeza ufanisi wa timu, inaleta nguvu mpya, au timu ibaki jijenge yenyewe na wachezaji wake?
Kubadilisha wachezaji mara kwa mara inasaidia. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta kuna kuzeeka, kuna kucheza mpira kwa muda mrefu, umri nao ukisogea, kiwango kinashuka. Kwa hiyo nafikiri kocha anapoangalia kwamba ngoja nibadilishe huyu nimuingize huyu, lengo lake sio kuporomosha timu, lengo lake linakuwa daima ni kupandisha timu. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu sana.
Mi naona anapobadilisha wachezaji, nafikiri anataka afanikishe timu yake, na lakini wakati mwingine nao wale wanaobadilika mara nyingi wanakuwa wanagombea nani posho zaidi.
Nafasi.
Wanaona kabisa kwamba sehemu fulani kuna maslahi zaidi. Kwa hiyo mtu haangalii kuchezea mpira, bali anaangalia maslahi yake. Iwapo kama utamjali katika yale maslahi yake, mshahara wake utakuwa mkubwa. Kwa vyote vile atasimama pale pale.
But sawa, lakini
Na hata hivyo najua kwamba unalenga kwamba madhara gani yanayobadilika.
yeah.
Unajua kabisa kwamba kama ni mtu amezoea sehemu fulani, ameshajua kabisa kwamba udhaifu wa sehemu fulani uko hivi na hivi na utauchukulia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kumleta mtu mwingine mpaka azoee tena ile eneo ni kwamba inachukua muda.
Hilo ni swala ambalo linawatesa wachezaji wengi wa hapa nyumbani. Unapomuona Ngasa kwenda Simba, kwenda Yanga, hata kesho kutwa Ngasa akiambiwa tena ameongezewa mshahara milioni 250 arudi Simba, atarudi tena. Hawana uzalendo na zile timu wanazozichezea.
Na watapambana vile vile Simba na Yanga
Na usije ukaona leo hii Simba wamemwacha Kaseja ukajua kwamba ni wajinga. Hivyo hivyo naye Kaseja hana uzalendo, anakosa uzalendo inapokuja swala la pesa.
Kwa mfano Kaseja hiyo kubadilisha, si alishajiita Tanzania One, ina maana yeye hakuna kama yeye, kitu ambacho hakiwezekani. Kuna kuzeeka, kuna kuumia, kuna ugonjwa.
katika pesa, lakini
Wewe utajiita Tanzania One, kuna watoto, si kuna watoto wanaona wanacheza wanasema na mimi nataka niwe kama Kaseja.
jina lina tatizo na kuchezaji
Lazima kwa hiyo lazima apishe nafasi tupate mabadiliko, italeta changamoto katika timu, unapata damu mpya.
Je, mchezaji hii kubadilisha wachezaji kuja huku kuja kunasaidia timu au timu zibaki tu na wachezaji wake na kuwajenga?
unaleta mabadiliko
Kunasaidia timu hilo.
kivipi?
Kwa mfano, unapokuwa na wachezaji, let's say kwa mfano una timu kama ya Simba, ukamnunua, ukawa na mchezaji kama Emmanuel Okwi, ukawa na mchezaji kama Samatta kwenye timu yako, ukawa na mchezaji kama John Bocco kwenye timu yako, unakuwa na uhakika wa kushinda. Unapoingia uwanjani unakuwa na uhakika wa kushinda. Cha msingi timu ijizatiti kununua wachezaji, lakini pia iwe fair katika malipo.
Wakati wa kucheka na kona Bikiroboto umefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Aha. Unajua mimi sasa hivi na kosti kubwa sana ya wachezaji. Huyu mchezaji gani? Oh. Ngasa. Huyu Ngasa atanisumbua sana huyu. Kwa sababu Ngasa Yanga damu damu. Alafu nikimchukua mimi, haiwezekani. Huyu atanifaa, huyu wa Kongo huyu atanifaa kwa sababu mwaka jana naye nilisikia story zake huyu. Mambo atakuwa mazuri. Huyu naye mchezaji gani? Nani? Huyu nani? Mchezaji gani? Rooney. Huyu Rooney. Hebu hapa jina lake lipo. Lakini nina tatizo sana la makipa. Hivi nikimchukua Juma Kaseja inakuwaje? Lakini Juma Kaseja amechezea timu ya Moro. Akatoka Moro, akaja Simba. Sasa hivi anatoka Simba nimchukue? Amecheza timu nyingi sana. Huyu atanisumbua. Hapana. Subiri. Subiri. Halo. Halo. Unaongea na mkurugenzi hapa wa hii timu ya nani? Si unaifahamu? Bonjour, bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Si unajua Lolo Koba. Kolobo dia. Don't worry. Okay. Yeah, of course. Exactly.
Mambo Bikiroboto umeyaona, sasa mada inaendelea.
Nilichogundua hapa ni kwamba kwa wachezaji, yaani kufanya mabadiliko. Mabadiliko yanakuja kutokana na klabu yenyewe kuona kwamba mchezaji fulani anafaa au sasa hivi ameporomoka kiwango. Kwa hiyo mabadiliko ni Tanzania na hata Ulaya. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wanafanya vile kwa kutegemea kuwa na mafanikio, yaani sio kama kurudisha, ila labda uzalendo tu kati ya mchezaji, klabu wenyewe, viongozi. Haya ndio ambayo yanaweza yakaleta migogoro ndani ya klabu pamoja na wachezaji wenyewe mmoja mmoja, lakini wachezaji wako kwa maslahi zaidi.
Wewe mpenzi wa timu gani?
Kwa hapa Tanzania, mi Dar es Salaam Young Africans.
Yanga safi sana kama mimi.
Swala ambalo linatakiwa ni kuwahuisha wachezaji wajisikie wanacheza mpira. Ndio maana unaona Azam pale ilipo haina shida, ikiamua kucheza mpira inacheza, sio TV.
Kwa sababu ile TV, kwa sababu ana TV.
Hata wachezaji wa Azam mazingira walionayo sio kama mazingira ya Yanga na Simba.
Mbona Ngasa alienda Azam hakukaa?
Hakukaa pale kwa sababu uzalendo, ndo nimekuzungumzia kwamba swala la uzalendo.
Kwa Ngasa na uzalendo
Ngasa alikosa uzalendo, na yeye Ngasa alipokuwa anaenda Azam alitegemea akifika pale atakuwa mfalme.
Kubwa ni katika hali ya kuboresha ni kuthamini wachezaji na kuwapa malipo ambayo yanayoridhisha.
Hiyo ndio itakayofanya mchezaji akae.
Yaani inachangia maslahi nayo uoga inachangia, kwa sababu maslahi yanapokuwa mazuri na mchezaji anaweka nidhamu na kutulia kwenye timu yake.
Na unapomhamisha mtu anapoelekea kwenye timu nyingine, bado kujitafakari na wale watu.
Alafu anashinda zaidi.
Ndio maana mtu anapigwa pasi, yeye bado anachanganyikiwa, lakini anajua bado nilikuwa kuna mchezaji mwenzangu nilikuwepo pale. Niko tayari shafanya vile.
Nakumbukia alipotoka.
Kwa hiyo bado ni tatizo kwa
Suluhisho tu tufanyeje sasa?
Sasa kama sijui nitafanyaje?
Kuhusu mambo ya mpira tunasemea. Suluhisho tufanyeje ili mradi wachezaji wetu wadumu?
Sijui kucheza mpira. Wala sijui kucheza mpira.
Kwa kuona labda kwenye TV.
Masababu mengine tofauti zaidi haya.
Suluhisho mimi naona ni kuwathamini, yani ukiwa na kitu lazima ukithamini popote. Ukiwa na mfanyakazi lazima umthamini kwa sababu analeta matunda.
Safi sana. Dada, suluhisho la mwisho kabisa.
Suluhisho ni pesa tu.
Suluhisho ni pesa. Kwa nini? Kivipi pesa inafanyaje?
Pesa nimeona kutokana na majioni ya watu wameona pesa ndio chanzo cha watu kuhamahama. Kwa hiyo suluhisho ni pesa tu.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Wengi wametoa hisia zao na wengi tumeona kwamba hela na au pesa ndio changamoto ambayo itasaidia watu kubaki. Weka hela kutosha, watu watabaki. Lakini wengine wanasema pia kubadilishana wachezaji kwenda kwenye timu nyingine, unakuja na vitu vingine au unaona vitu vingine, hata ile timu pale ikipata kichwa kutoka sehemu nyingine inaweza kusaidia uboreshaji wa wachezaji, kwa sababu anakuja na skill sets tofauti tofauti, si ndio vipi?
Ni kweli kabisa.
Alright, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Harakati zitaendelea kukupa wewe Mtanzania fursa ya kutoa maoni yako kwenye kipindi chako hichi hapa. Kwa hiyo endelea kuangalia, lakini kabla kuondoka, kutana na The Lightness atupe Buzz Pop ambayo ni kidokezo cha mada ya kesho.
Mambo vipi Daniel? Bado Buzz Pop ya Minibuzz, tupo Bagamoyo mkoa wa Pwani. Na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, wanaume ni wapishi wazuri? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Kwa mimi naona ni wote wanaweza kwenye swala la mapishi kutokana na jinsi wanavyojifunza na kuweza kupika.
Wanawake wengi wanakuwa sio wasafi tofauti na wanaume, jinsi katika kazi zao za kupika jinsi zilivyo. Kwa hiyo mtu anakuwa na imani kwamba chakula chote anachopika mwanaume kinakuwa kisafi na kizuri zaidi.
Inategemea, saa ingine wanaume inawezekana kwa wamesoma na sisi wanawake inawezekana hatukusoma.
Mimi nasema yani kama ni bahati tu, sio kusema pengine wanawake wajue kupika. Wapo wanawake wanajua kupika kuliko wanaume.
Tumerudi, tumepata bus pop kutoka kwa The Lightness. Kumbuka pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter, utufollow, to add na angalia clips kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.